Heri ya Christmas na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehari Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, asante pia kwa kuendelea kusimama nasi 2021, twende sawa mpaka pale ambapo tutakamilisha mwaka huu 2021. Na moja kwa moja tuanze rukuzi Disemba 25 siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ataka Christmas tulivu, ahimiza mshikamano 2022 kusukuma mbele taifa. Habari kurefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika Sirro, tendeni haki vyeo mlivyopata. Habari katika ukurasa wa 17. CHF iliyoboreshwa yabadili mfumo wa malipo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TRC yaongeza maradufu mabehewa kaskazini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika RC Geita anusa ubadhirifu fedha za COVID-19. Habari katika ukurasa wa 5. SMZ kutumia shilingi bilioni 2.5 kujenga kiwanda cha kusanifu mwani. Habari ni katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yazidi kujiimarisha dhidi ya corona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Habari Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sura mbili, kikosi kazi cha msajili ni kilichoundwa kupitia hoja zilizojitokeza katika mkutano wa wadau wa demokrasia, wasomi, wanasiasa wakichambua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Miongoni mwa waliochambua ni Tundu Lissu, Jaji Francis Mutungi, Dr. Paul na wengine. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika polisi TEC waonya vurugu viko 19. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ni tahadhari wakati wa kusherehekea sikukuu ya Christmas leo. Habari ni katika ukurasa wa 3. Gazeti Mwananchi limeandika urithi wetu, siri ya Wachaga kurudi nyumbani mwishoni mwa mwaka. Huu ni mwendelezo wa makala haya, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wataja mbinu zaidi madai ya katiba. Habari katika ukurasa wa 4. Waitara ashuhudia yale yale stendi Mbezi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wahamisha makaburi kupisha mafuriko da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru lenyewe, habari iliyopewa kipaumbele wanawake watano waliotikisa 2021. Hapa wapo wanawake watano waliotikisa 2021. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mikoa mitatu vinara mapato ya madini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Uhuru limeandika Sirro watoa maagizo matatu kwa polisi. Maagizo gani hayo? Ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru umeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mkandarasi anayeamini utajiri wa mkulima kupitia umwagiliaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 17. Lakini ukurasa wa mbele wa Uhuru umeandika mafanikio Rais Samia miongoni mwa wanawake 100 bora duniani. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Kumbuka Jumamosi ya leo ni toleo maalum kwa ajili ya wanawake. Mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumamosi ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni hatimaye Sirro akunjua makucha, atoa maagizo 9 kwa polisi, yamo ya rushwa, matumizi ya nguvu, ubambikaji kesi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Chanjo ya korona makanisani Christmas, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika msako nyumba kwa nyumba, aliyetupa kichanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika aliyekutwa amelala juu ya mti Masasi arudishwa Mbeya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Nipashe katika michezo limeandika hatimaye Dembele kubakia Barcelona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Yanga yaibadilishia gia biashara. Habari katika ukurasa wa 24.
Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe katika siku hii ya Christmas, Jumamosi ya tarehe 25. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya Disemba 25. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika chongeni tena, Kibu atakata Tabora, bifu la Pablo uwawa gumzo tupu. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Nabi ahatani ahadi huyu, ripoti yake nzito yaanika kila kitu, Shoboy ya tinga kambini kishua. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumbuka mchezo unaofuata wa Yanga ni Yanga versus Biashara United, mchezo utakaopigwa tarehe 26 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Arteta ajitetea ishu ya Auba, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndio hivyo, Fraga anarudi Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aroba za Azam FC zammaliza mkwasa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara kesho Jumapili ni Kagera Sugar versus Tanzania Prisons saa 10 kamili jioni. Nakala yako ya gazeti Mwanaspoti imeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti linalo top 6 ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakiongozwa na Yanga wakifuatiwa na Simba. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatari mashine mpya ya ahidi mabao Yanga, aweka wazi kusoma mfumo kutua na kombe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yatoa zawadi ya Christmas ni 4-1 dhidi ya KMC. Lakini pia gazeti hili limeandika kiungo Brazil kukabidhiwa mikoba ya Ruanga Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sure Boy Yanga Sports Club imeisha hiyo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia Champion limeandika beki Yanga kumwaga wino Azam FC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika hivi ndivyo dili la makusu Yanga lilipofika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia gazeti Champion linayo ratiba hapa ni Manchester City versus Leicester City ni Jumapili saa 12 kamili jioni. Lakini pia Aston Villa versus Chelsea ni Jumapili saa 2:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti hili ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufika hapa gazeti linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo ya Christmas ya Disemba 25. Kikubwa ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, tuendelee kuwa pamoja mpaka tutakapokamilisha mwaka huu 2021. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi.